Kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our Gulf Online Media and my name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Hello guys, welcome to our show. My name is TNC Kenya.
Welcome to Gulf Online Media, guys. I'm the Ivano TV.
Okay, thank you so much, Ivano, thank you so much, TNC Kenya. Now, ile kitu ambayo tunataka tuongelelee leo guys ni about Rebecca Livingston, huyo wa Grand Rising Power, Grand Rising guys, Grand Rising, ule madamu mwenye ambaye aliweza kukufa akiwa amechinjwa namna hii na alama, alichinjangwa na alikuwa na alama kubwa sana, na huyo mama alikuwa mnene. Huyo mama ukiangalia maisha yake ya kitambo alikuwa kama yani wale wa mama wa zamani enzi za kina Moi, yani ni mtu ambaye yani ukiangalia hata picha zake ni mtu ambaye alikuwa ametajika sana, ni mtu ameenda ng'ambo, alikuwa na watoto wako ng'ambo, ni mtu ambaye alikuwa ni kama alikuwa amechizi chizi kidogo hivi kwa mtandao juu alikuwa hawa mnaitanga aje hawa antichrist wanaitanga aje na kizungu Ivano, hawa watu wenye hawamtambui Mungu, yani watambui kama kuna kuanga na Mungu, wanaitwangu aje? Ni narcissist ama ni nani what?
Tuseme tu guys, huyo Rebecca alikuwa hivyo, hakuwa mcha Mungu, alikuwa amerepiwa mara kadhaa, ameshikwa, amekidnapiwa, amepelekwa kwa forest, watu wamemrape wakamwambia atoe pesa. That is why we are here today.
Okay.
Yeah guys, na tumekuja hapa because tunataka kuambia about what is going on in now. We nakwambia watu wangu mambo imechemka. After kukufa Rebecca alipelekwa mochari na familia yake and kupelekwa mochari venye walienda kuangalia mwili wakapata hakuna mwili. So wakajaribu kutafuta mwili ilienda wapi. Ikakuja wakaambiwa kuwa mwili ilichukuliwa na msichana wa Rebecca. So kwenda kumquestion mwili uko wapi, akawaambia kuwa wamepeleka mwili Kariakoo na mwili imechomwa na wataleta nini inaitwa aje this
Ash, ash, jivu, jivu.
ya jivu, wataleta jivu. So familia yake walikasirika sana cause unajua hawa ni Wajaruo na kwa mila ya Kijaruo hiyo kitu hata sisi wa Kikuyu mambo ya kuchoma mwili hakunanga. Sasa hiyo it's a new history. So familia yake walikasirika sana na wakaona kuwa wamedharauliwa sana. And familia yake wamekuja hata kwa mtandao wakalia sana, hata wakaita huo msichana wa Rebecca wakamuuliza, unaweza tufanyia hivyo? Sisi tumezaliwa na mama yako, tumetoka tumbo moja, but saa hizi umetudharau kabisa, umechukua mamako umeenda umempeleka mahali hata their culture huwa culture yao haikubalishi without involving the family members, because huyo msichana alichukua mwili akiwa na rafiki yake, hakuna hata familia. Hata saa hizi familia yake wanasema wao wanataka kuona mwili because hawawezi wakaamini kuwa Rebecca alichomwa. Yeah, so hiyo kitu nakuambia imetrend sana na pia imetrend sana kuona kuna TikTokers walikuwa wamechanga pesa ya mazishi.
Yeah, guys, ni ukweli huyo mtoto amefanya vibaya sana kwa sababu according to Wajaluo hakuna sheria inasema mwili inafaa kuchomwa, na hiyo ni madharau. Na huyo msichana mimi I don't support the lady kwa sababu angefaa kuita wale wazee wa nyumba kumi, sijui zinaitangwa villagers, wazee wa hapo villagers, angefaa kuwaita awaambie.
No.
Sasa ile kitu yenye iko hapa guys, nani venye ulikuwa unatuelezea ni kwamba mila za Wajaluo hazikubalishi, unaona, mila za Wajaluo hazikubalishi ile kitu yenye huyo mtoto alifanya, kwa sababu alienda akachukua tu mwili wakiwa na marafiki zake, na ilikuwa inafaa aende kama ni kuchomwa, basi kuwe ni kitu ya kusikizana, wasikizane kwanza, kwa sababu huyo mtoto Inasemekana ya kwamba nilisikia ni ndugu yake ama alikuwa nani ule mwenye alikuwa anaongea TikTok live wakiquestion huyo mtoto wa Rebecca, huyo ni ndugu yake.
Yeah.
Waliuliza, huyo ndugu yake aliuliza huyo msichana, mama yako wakati aliwazaa, bwana mwenye alimzalisha nyinyi ashaileta mahari kwetu? Hajawahi leta. So nyinyi kuzaliwa kwenyu mlizaliwa illegal, na hakuna vile ambavyo nyinyi mnaweza mkachoma mama yenyu. Kama ni mtu ambaye labda angekuwa ameolewa alafu baba yenyu aamue, ama nyinyi mkiwa na familia huko muamue kumchoma, that's another thing. Lakini huyu mtoto ako kwa mikono yetu. Alafu pia guys, kuna kitu moja mnafaa muelewe, watu wenye hawatambui kama kuna Mungu ndio wanga wanachomwa. Ile siku yenye Mungu atarudi ama ile siku watu watafufuliwa, guys, hebu imagine umechomwa na mwili yako ikakuwa vumbi na ikadisappear. Haya, na ingine ikachukuliwa kidogo ikapelekwa sijui kuzikwa sijui wapi. Wakati watu watakuja kufufuliwa, mimi mahali nitaozea, hiyo mchanga yenye iko mahali nimeozea hapo kwa jeneza hapo, ndio itageuka ikuwe binadamu na nifufuke. Lakini sasa hii ingine yenye imetapakaa, imechomwa, ilifanywa sijui nini, hawakuchota yote, walichota tu kwa kikombe hivi ati wakaenda kuzika. Guys, hamuoni hapa kuna shida? Kwa nini watu wanachoma mwili? Mwili haifai kuchomwa, mwili inafaa kuishi pale, ndio pale. Hiyo ndio kumaanisha kwamba hapa ni makumbusho ya kuonyesha ya kwamba ulizikwa hapa. So huyu mtoto alikosea sana, ama ni aje Ivano?
Huyo mtoto alikosea sana kwa sababu angeenda kwanza, hata kama ni kuchoma mwili, wangeenda na watu kadhaa, lakini sio rafiki. Yani amedisrespect watu wa hapo area, hata majirani, makazi, ma relatives. Huyo msichana amefanya makosa kubwa sana. Mi nilimuona kwa live akilia akisema, "Oh, my life is in danger, so they want to do this for me. Oh, please, I'm pleading for help." Pleading for help wakati umekosea watu hivyo, unaweza enda aje? Imagine watu wanaendelea na matanga, alafu wewe unaenda unachukua mwili na rafiki yako. Si hata uchukue mzee mmoja wa hapo kijijini kwenu, uende na yeye ukachukue mwili. Jamani, watoto tunakosea sana. Hata I think mahali Rebecca ako, hata unajua wanasema ni Rebecca mwenyewe alikuwa amesema achomwe. Yeah, it's okay, lakini wangekaa chini kama wazee wa nyumba kumi, hata angeita wazee wa nyumba kumi peke yake, wakae chini awaelezee, awaambie mimi huyo ni mamangu mzazi na aliniambia hivi na hivi, kuliko tu kwenda kama mwizi alafu anaenda anachukua mwili. We ulisikia wapi? Hiyo ni tabia gani wa Kenya? Tena huko Ujaluoni kuna kuanga na mila mingi sana, mila zenye ziko strictly, zinafaa kukuwa strictly followed. Wajaluo huyu ametukosea sana. Lakini Rebecca kweli, Rebecca ameteseka. Imagine hiyo kurepiwa, alirepiwa ni mara ngapi amerepiwa Rebecca? Saa hii ameshakufa, ameteswa tena na kuchomwa. Hata huyo msichana angeacha watu wa hapo area wakuje waone mwili, alafu aende akauzike. Ni nini inaendelea Kenya? Ama ni end term? Jamani, eschatology is knocking, my friends. Mimi sijawahi ona hata Kenya mtu akichomwa, akikriminatiwa, kwani amekosa adabu. Huyo msichana anafaa akalishwe chini, aambiwe alikosa. Watu hawafanyangi hivyo, hata kama we ndio first born haufai kufanya hivyo. Amekosea sana. Hebu guys tuambieni hapa kwa comment section kama
Yeah. Alafu another thing Ivano, nasikia ya kwamba huyu msichana mahali alikuwa anafanya kazi na pia sister yake ule mwingine, kuna watu wengi sana wenye ambao ni wa family yenye iko ng'ambo. Baada ya kusikia kwamba huyu madamu ameweza kukufa, wali come up na kitu kama groups za vyama, wakaanza kuchanga pesa zenye zilichangwa Amerika. Ni pesa nyingi sana, ni pesa nyingi sana. Hizo pesa zilikuwa zinafaa zikuje zishughulikie kwa mazishi, lakini waka hand over kwa msichana ili akuja afanye nini, akuja ashughulike. Msichana na Uamerika, unajua mtu ukishakaa Amerika unaonanga ni kama watu si watu. Kuna watu wanaendanga Amerika, wanafika huko wanaona watu wa ushago ni kama sio watu. So akakuja akachukua mwili akachoma, alafu hizo pesa zingine zote akaweka. Sasa Ndio nilikuwa naongea na sister ya, nilikuwa nasikia sister ya Rebecca akiongea. Anaongea exactly kama Rebecca, unaweza dhani ni matwins. Anaongea ni ye, sauti ni yake. Hata nilikuwa nadhani Rebecca amefufuka. Aliuliza huyu msichana, wakati mama yako alikutupanga, aliendanga huko ng'ambo na akawaachanga huku Kenya. Si mimi ndio nilikulea? Si mimi ndio niliishi na wewe? Si mimi ndio nilikufanya, nilikaa na wewe mpaka ukakuwa mtu, nilikusomesha mpaka ile siku yenye sasa ulikuwa mtu mkubwa ndio ukaenda Amerika. Ulipofika Amerika, si ulinigeuka? Hata mama yako wakati alikujanga, sijui wakati fulani kwa matanga, kuna matanga ilifanyikanga huko kwao. Rebecca alikujanga, imagine alilalanga kwa hoteli. Alilalanga kwa hoteli, hata hakulalanga kwa boma. Alienda akasema ati huku ni kuchafu, haizi lala, akalalanga kwa hoteli. Yani alafu wasichana wamefika mahali wameweza fanya kitu kama hiyo. Amechangaa sana kuona huyu msichana anaweza mfanyia hivyo. Mimi anyway.
Hapana, huyo msichana alilia kwa nini, kwa live ya kina Lady Jacqueline, akasema, "Oh, mamangu ameacha sijui ameacha sijui nini, alikuwa amedaiwa ya 2 million." Huyo msichana akaulizwa na kina Lady Jacqueline, "So ungetaka tukusaidia aje?" Akasema, "Nisaidiane tu mahali mtaweza, kwa sababu mamangu ameacha nini, sijui ilikuwa nini ya 2 million."
But Ivano, mi naona Rebecca alifanya makosa cause Rebecca kama angetaka aende achomwe, angeambia na mtu mwingine ama mtu mwingine wa familia. But sasa unaona maybe yeye aliambia tu mtoto wake, ndio sasa mtoto wake makosa yote anapelekewa yeye. Unafikiria aje? Makosa ni ya Rebecca ama ni ya mtoto wake?
Na si mi, according to me, makosa ni ya huyu msichana wake. Rebecca hana makosa. Huyu msichana angeenda ambie watu huko nyumbani, mama yangu alisema hivi na hivi. Hata maybe huyu msichana anadanganya, maybe huyu msichana anadanganya, anataka kule pesa.
Aliwaambia Ivano aliwaambia but wakakataa. Aliwaambia mazishi ikakuwa postponed. Vyenye ilikuwa postponed ndio alienda akachukua mwili akaenda akachoma. Hivyo ndivyo kulienda. So mi naona makosa ni ya nani? Ni ya mamake. Cause mamake angeambia watu wengine. Sasa unaona amebebesha kitu ya kwanza, hiyo familia hawatawahi penda mtoto wake. Cause watakuwa anasema mtoto wake aliwadharau.
Hapana, hapana, makosa sio ya Rebecca. Makosa ni ya huyu msichana. Yeye angeitikia tu vile watu wakubwa wanamwambia. Hakuna vile, hata Bible imeandikwa ikasema, "Honor your father and your mother so that your days will be increased." Yaani hakuna vile mimi nitakuja niambiwe na mtu mwenye amenizidi umri iko hivi na hivi nikatae kusikia. Hiyo kitu lazima nisikize, lazima nisikize.
Na yeye aliona mamake Ivano, na yeye si aliona mamake. Uangalie hapo, uone msichana hana makosa, makosa ni mamake. Cause angeelezea watu wengine, at least hii kitu ingekuwa nyepesi hata kwa mtoto wake. Unaona? Na pia hata familia yake wangekaa chini wafikirie huyu mtoto anasema nini. Waangalie pia mtoto akikosa kutimiza chenye mamake alisema, pia atakuwa na hiyo uchungu na guilt ndani yake. Ni kama upromise mtu kitu alafu ukose kumpatia, na umempromise, umemwambia ukweli.
Okay. So guys, mmeweza kusikiza hiyo mambo vile iko. Sisi tunangojea full information tutapata, tunataka tunafuatilia hii story vizuri, na wakati tutaweza kufikia to the bottom, tutaweza kujua ni nini kinaendelea na tutakuja kuwaletea. Lakini as of now Rebecca ashachoma na watoto hiyo story washachorea. Sasa saa hii wamebaki na blame game. Sasa hiyo kuthreaten, wanathreateniwa na nyanya yao na nyanya na anko zao, wanaona ni kama sasa hiyo ni laana, kwa sababu wameambiwa it shall not be well with you, you have to bring back our wenye alikuwa mtoto wetu hapo. Hey, watoto wanazika aje mtoto wa mtu bila mama yake ako uhai?
Hata kama mama yangu, imagine mtoto mama ako uhai, dada wako uhai, alafu unaenda unazika mtoto wake huko na hey, kama mbwa. Hao watoto wamekosea sana. Watoto wa broiler wanakuanga hivyo. Anyway guys, advice nyingi za watu nini, na hii mambo ya wa mama yao kuambianga hakuna Mungu ndio limeleta shida. So guys, acheni comment hapo hivyo guys, na don't forget to subscribe to the Passive Kenya, and don't forget to subscribe to the Ivano TV guys, and also to me. So leave a comment there. Until next time, Jackson hapa. Thank you guys, nawapenda sana.
Thank you guys. Bye.